Pindukeni hivi kidogo.
Lakini wanaweza kwenda nyuma. Kidogo kidogo ngoma. Zakwacha kuku.
Sasa unavoya.
Sawa.
Yoyote ambaye anataka ushirikiano wa Mijikenda aje kwa wazee wa kaya, aje kwa wazee wa kaya kutafuta ushauri, sio kwa Mwakwere. Mwakwere hatujamchagua kuwa msemaji wa Mijikenda, na sisi tunalaani kitendo hicho cha Mwakwere kuwa msemaji wa Mijikenda. Ninauliza, alichaguliwa na nani? Nyinyi wazee wa kaya mmemchagua? Ninyi Mijikenda mmemchagua? Basi tunasema hiyo mambo tunamuonya kuanzia leo asifanye hiyo mambo tena.
Tunalaani kitendo na kauli ya Mwakwere kukutana na Gachagua akimleta nyanjani akidai ya kwamba sisi wa Mijikenda tuko nyuma yake, tunamkubali Gachagua kama mpinzani. Kitendo hicho sisi tunakilaani na wala sisi hatuko pamoja naye. Lanatul jaria. Kaya. Sisi kama wazee wa Makaya tunasema ikiwa, maana tukitoa kauli hii si kwamba tumemchukia Mwakwere, la, tunajua Mwakwere ni Mpwani, Mwakwere ni Mijikenda, lakini tabia anazokwenda Mwakwere ni tabia ambazo kwamba zinakwenda kinyume na maadili ya wazee wa Mijikenda. Tunalaani kitendo na kauli ya Mwakwere kukutana na Gachagua akimleta nyanjani akidai ya kwamba sisi wa Mijikenda tuko nyuma yake, tunamkubali Gachagua kama mpinzani. Kitendo hicho sisi tunakilaani na wala sisi hatuko pamoja naye. Sisi kama wazee wa Makaya tunataka kuweka appointment, tunataka tukakutane na rais Ikulu kama vile wenzetu wengine wa kutoka matabaka mbalimbali wanavyokwenda Ikulu, wakakutana na rais na wakasimulia matatizo yao. Viongozi wetu, rais amekuja kufika hapa, wao kazi yao ni kusifu tu UDA, UDA, lakini hawayasemi yale matatizo yanayomkumba Mpwani.
Natoka eneo la Matuga ambalo Bwana Mwakwere tumempa miaka 10 akawa yeye waziri kila department, lakini hakukumbuka kwamba kuna Mijikenda, hakukumbuka kwamba kuna wazee wa kaya. Leo hii ametoka kwa serikali, anakuwa mpinzani, analeta Bwana Gachagua Kwale. Bwana Gachagua alichafua kule kwao Mount Kenya, analeta ugonganishi hapa tena, sisi Mijikenda tugongane vichwa. Sisi hatutakubaliana na Mwakwere wala hatutakubaliana na Gachagua. Tunahitaji saa hii Rais William Ruto Atuite kwake State House. Sisi kama wazee wa kaya tunayo maneno ambayo tunaweza twende kumwambia, kwa sababu mambo mengi ametufanyia. Sasa kule kwetu kuna barabara ya lami kwenda Kinango, yote yamefanywa kipindi cha William Samoei Ruto. Namuomba pale alipo Bwana Gachagua, akija Kwale, akija Pwani, asijifikirie kama yeye wafuasi wa Mijikenda wote ni wake. Ni wake ni Mwakwere, Zoro, Mudzo na Mkazungukambi, ndio hao wa Gachagua.
Gachagua, kwa kusema ukweli, umekuja Coast mara nyingi, umefanya mikutano Coast mara nyingi, lakini hii safari ambayo umekuja ni kama unataka kuunganisha Wamijikenda. Wazee wa kaya si wanasiasa, bali huwa wanatoa mwelekeo kwa jamii yao. Kwa hivyo tulipoona kuwa wewe umekuja fanya kikao cha faragha na Gachagua, Wamijikenda wote walishangaa. Na kufikia saa hizi, sisi Mwakwere ni mzee wetu, ni Mijikenda, na yale ambayo aliweza kukufanyia, alikuleta katika njia ambayo ni panda, na kufikia saa hizi hatuna imani na wewe Gachagua, maana inaonekana unataka kuleta siasa za mgawanyiko wa Mijikenda. Kwa hivyo tunakuambia kuwa kufikia saa hizi kikao ambacho tumekaa nacho, tumeweza kulaani ile safari ambayo umeweza kuja kuifanya ya faragha. Upinzani si kuwa hauruhusiwi, lakini tunataka upinzani ambao uko na heshima. Si hata tulishangaa, huyo Gachagua ana wenzake ambao wanajiita ni muungano wa upinzani. Kwa nini alikuja peke yake? Hatukuona wale wenzake wamekaa kikao ambacho kina muhimu sana katika Wamijikenda. Kwa nini Gachagua alikuja peke yake, hakuja na wale wenzake? Kuna njama gani hapo? Sasa hilo ni jambo ambalo linaleta taharuki. Sisi hatukatai upinzani, lakini tunataka heshima ya viongozi venye wanaweza kushirikisha jamii katika mipangilio ya kimaendeleo na kisiasa.
Kila mtu ana uhuru wa kujichagulia. Tumeelewana mpaka hapo? Lakini makosa alofanya Mwakwere ni kusema yeye ni msemaji wa Mijikenda. Tumeelewana mpaka hapo? Tunavyojua ni kwamba Mwakwere si msemaji wa Mijikenda. Na tulimuita hapa ule wakati alipoenda kule ukumbusho wa Ngala, tukampa makataa siku 14 na hakuja. Kwa nini hakuja? Kwa sababu alikuwa anajua aliyofanya hayastahili. Inakuwaje saa hii anaendelea kuweka vikao na upinzani akisema anawakilisha Mijikenda ama anaongea kwa niaba ya Mijikenda? Hiyo ni sawa? Kwanza Mwakwere huyo mzee Mwakwere, kumala kulaniwa na alaniwe. Kumala kulaniwa na alaniwe. Kuna kadzumba kakavugulwa, kakivugulwa matsozige ni vula. Kumala kunyerwa ni vula, Mwakwere nanyerwa ni vula. Kulengana gago ambago agahenda. Hao wote mlioona pale mbele walikuwa na nyadhifa, lakini hakuna kitu ambacho waliweza kufanyia jamii yetu. Ni kweli, si kweli? Kwa hivyo yale mambo yalifanyika pale, sisi tuko kinyume na hayo. Sisi tuko ndani ya serikali na hatutoki ndani ya nini? Ya serikali. Sisi hatutoki ndani ya nini? Ya serikali. Kwa sababu tunataka kuondolewa yale matatizo sugu ambayo yanatusumbua.